Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV. Subscribe.
Napenda nitoe pole sana kwa yale ambayo yameweza kutukuta mwaka jana. Hatujakutana toka mwaka jana, watu tuliweza kupoteana kutokana na hali iliyokuwepo. Namshukuru Mungu tumeweza kukutana tukiwa salama, ingawa baadhi yao ndio hivyo tena. Tuendelee tu kumuomba Mungu. Ni mambo ambayo yaliweza kufanyika kidhalimu, ni mambo ambayo yaliweza kufanyika kikatili. Hatutaacha kuzungumza kwa sababu malangoni mwetu bado tuna masikitiko, bado tuna machungu. Na hasa sisi wakina mama lazima tuendelee kupaza sauti, Watanzania wote wajue na dunia nzima iweze kujua kwamba kitendo kilichofanyika tarehe 29, tarehe 30 na tarehe 31 kwenye nchi yetu hii si kitendo cha kiungwana na wala si kitendo ambacho kinaweza kikaungwa mkono na watu wenye akili timamu, isipokuwa wale watu ambao ufahamu wao hatujui ufahamu wao ukoje, ndio wanaweza wakashabikia hili jambo. Taifa zima tuna masikitiko, taifa zima tunalia, watu wanalia katika malango mbalimbali, wamepoteza ndugu zao, wamepoteza jamaa zao kwa sababu ya mambo tu ya kikatili ambayo hatukupaswa hata kufanyiwa hayo. Kwenye mkoa wetu tuna mambo magumu sana. Jimbo letu la Tunduma tuna mambo mengi ambayo yametutokea. Watoto wetu wamepotea, vijana wetu wameuliwa kwa sababu ambazo ni matakwa ya watu wengine ili waweze kuwepo madarakani. Lakini kitu kibaya cha kusikitisha ni kwamba hata ripoti ya huyo jaji, ripoti aliyoitoa ni kwamba Tunduma hakuna chochote kilichofanyika. Ni masikitiko makubwa sana ukiwa kama binadamu mwenye akili timamu. Hivyo sisi kama wakina mama mkoa wa Songwe lazima tuendelee kupaza sauti, lazima tuendelee kusema maumivu haya tulionayo kwa kupotelewa na ndugu zetu, kana kwamba ni ungwa tu zilizopotea. Hii haiwezi kukubalika kabisa. Makamanda Peoples. Nafikiri kikao hiki ni cha mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, nisiwe na maneno mengi ya kuzungumza. Pindi tutakapokutana kama wakina mama, tutapeana maelekezo yetu, tutapeana mipango yetu, tutapeana mikakati yetu, ni namna gani ambavyo tutaenda, kwa sababu kazi zetu za kisiasa sasa ziko huru, tutaendelea kuzifanya kwa mujibu wa mahakama ambavyo iliweza kuamuru kwamba tuendelee na majukumu yetu. Tunaamini kwamba ilikuwa ni zuio ambalo lilikuwa sio sahihi kabisa. Kwa hiyo tuendelee, wakina mama muendelee kuwa huru, na popote pale ambapo tutakuwa tunatembea tuendelee kuhamasishana kama wakina mama, ili tuendelee kusonga mbele kuhakikisha taifa letu linakombolewa, tunakaa sawa. Na kibaya zaidi ambaye analiongoza hili taifa ni mwanamke kama sisi, lakini mambo yaliyotokea ni mambo ambayo yanatuvua sisi wanawake nguo, kwa sababu ni vitendo ambavyo haviwezi vikafanyika na mwanamke ambaye alishawahi patwa na uchungu na akazaa mtoto na anajua uchungu wa mtoto ulivyo. Kwa hiyo vitendo hivi vilivyofanyika akiwa amiri jeshi mkuu wa taifa hili ni mwanamke, sisi kama wanawake tunalaani vikali sana, kwa sababu ni mambo ambayo yanatuumiza sisi kama wanawake. Makamanda Peoples.
No hate, no fear. No fear, no hate. Zangu ni muda mrefu hatujaonana. Kama mnavyojua majukumu yetu ya chama kimsingi yalikuwa yamezuiliwa kiharamu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu sasa tunaweza tukazungumza kwa kukutana na tukajadiliana kwa maana ya kubadilishana mawazo. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kipekee.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.